Imani. Mzee wa Yesu, nabii mwonaji. Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo. Kupimwa imani. Masihi wa Mungu ni lazima akutane na vitisho na mapambano.
Unaona?
Mkato. Yanakuja kwake kama jaribu.
Ndio.
Nukta. Ushindi wako unakuja pale unapoliangalia tukio linalokupata kama jaribu.
Yes.
Sio kama tatizo. Mkato. Bali kama eneo la mapambano ya imani.
Ndio.
Nukta. Jaribu haliji kumuua mwamini.
Ndio.
Nukta. Jaribu huja kupima uaminifu.
Ndio.
Mkato. Msimamo na uhusiano wako na Yesu. Nukta. Kwa nini usipimwe?
Hapo.
Kiulizo. Mungu atajuaje kama umekomaa na upo tayari kupandishwa nafasi nyingine?
Unaona?
Nukta.
Tuendelee.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 hadi wa 13. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Alama za fungua semi.
Ndio.
Wapenzi, mkato. Msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu.
Ndio.
Mkato. Unaowapata kama moto ili kuwajaribu. Mkato. Kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Nukta. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, mkato. Furahini. Nukta mkato. Ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Nukta fungaseni. Hapa Biblia inaliita jaribu la moto.
Ndio.
Maana yake ni mchakato wa kusafisha dhahabu. Nukta. Amen.
Piga makofi mengi kabisa. Hapana, mshangilie makofi makubwa. Unaambiwa kupimwa imani.
Amina.
Haleluya. Kwanza kupitia ujumbe huu unaondolewa hofu.
Amina. Amen.
Haleluya. Kwa kupitia ujumbe wa leo unaondolewa hofu wewe kwa hiyo tatizo lililokupata, hata kama usemi amina.
Amina.
Haleluya. Unaondolewa hofu ndani ya maisha yako kwa hilo jaribu unalopitia.
Amina.
Haleluya. Si kila tatizo linalokupata limesababishwa ili kuleta mauaji. Hapana, kumbe ni kipimo.
Amen.
Haleluya. Kumbe ni mzani.
Amen.
Jaribu ni kama mzani
Amen.
wa kukupima wewe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Wa kukupima wewe masihi wa Bwana
Amen.
kwenye upande wa imani.